Haya basi, namwona Bwana Livondo angependa kuzungumza, wacha nimpigie simu. Yeye angependa Mheshimiwa Raila aweze kujiuzulu mara moja kutoka siasa. Alafu namwona pia Bwana John kutoka Narok anasema hii ni upuzi. Anasema there is no fact on why Raila should retire or not. It's simply his right to politics, period. The media should stop pushing this nonsense. Hiyo ni kulingana na SMS ambayo napata pale. Kwa hivyo wacha nianze na bwana nani? Bwana Livondo.
Yes.
Livondo, tafadhali shika simu.
Hello, Magwiji.
Habari gani Bwana Livondo?
Nzuri sana bwana Gidi.
Haya, shikilia hapo kidogo nimpigie mwenzako ambaye mnataka ku debate naye, eh?
Mulete hapo.
Haya, namleta. Nataka nimlete haraka haraka.
I say
Okay. Haya basi, wacha nimpigie huyu Bwana John. Amesema these are all nonsense. Mimi nakwambia hii Kenya yetu hii na mijadala ya kisiasa huwa ni moto sana.
Please enter your complete.
Haya basi, namtafuta hapa Bwana John kutoka Narok. Awe pia atoe pia msimamo wake, kwa sababu yeye anasema hii ni porojo. Hii mambo kwamba ati Raila anafaa kujiuzulu kutoka masuala ya siasa. Kwa hivyo Bwana John, shika simu tafadhali.
Hello.
Hello Bwana John, how are you?
I'm doing well, Ogidi.
You are very fine, eh?
I'm very fine and ready to brush out that young man
Okay.
so that he can be whiter than what he's thinking.
Okay. Haya, ningependa kuanza Bwana Livondo.
Yes, Gidi.
Ningependa kuanza na wewe. Kwa nini unafikiria Raila anafaa kujiuzulu kutoka siasa?
Okay, bwana Gidi, mimi kwanza kabisa tunajua katiba ya Kenya haimzuilii mtu kuombea kiti cha urais akiwa hakuna limit ya miaka, eh?
Dakika 2.
Lakini kusema kweli Raila Odinga aligombea kiti cha urais kwanza nikiwa standard 4. Na leo hii mwaka 2000 tukielekea mwaka 2017 nina mtoto ako standard 1 na bado anaendelea kugombea kiti cha urais. Kule Raila ametoka Bondo ama Luo Nyanza. Kuna vijana wengi wanachipuka na wana talent ama wana uongozi ndani yao. Wakipewa nafasi wanaweza kumshinda hata Raila, bwana Gidi. Pili, tunajua amepigania Kenya, hiyo ni kweli na ni wengi wamepigania, lakini sasa amefikisha miaka zaidi ya 70. Ana mtu mwingine kweli anaweza achia awe yani tu awe anawaongoza ama awe anaogopea ile ni. Sasa huyu mzee bwana atagombea miaka ngapi, bwana Gidi? Kuna wengi hata kile chama cha ODM tuseme amekijenga sana sana, lakini kuna vijana kama Ababu Namwamba. Alafu Gidi, unaona kila uchaguzi ukifanyika Raila
Umebaki na sekunde 20, tuendelee.
Odinga akishindwa anasema kura zimeibiwa. Tutakaa miaka ngapi tukisema kura ziliibiwa? Tutakaa kama tukienda 2017 itakuwa mara yake ya nne ya kugombea kiti cha urais, ameshindwa, atasema kura zimeibiwa. Bwana Gidi, tutakaa mahali pamoja mpaka miaka ngapi?
Okay.
Asabu bwana, wachie wengine.
Haya basi, ushasema yako.
Yeye ni babu.
Bwana John kutoka Nakuru.
Narok.
Oh, Narok, pole. Wewe kwa nini unasema kwamba this is all nonsense?
Ogidi, from the talk of that young man from Meru, he's always talking a lot of trash.
Yes. Dakika 2.
Because there is no way you can say that it is his right to, as a constitutional right, and then you say he should retire because he's over 70. Nigeria just elected Mr. Buhari here at 72. What is wrong with you being a president at 70? After all, tumechagua vijana. What is happening in the country today?
Hapa Kenya ni tofauti na hizo nchi zingine unatupea example nazo bwana.
Bwana Livondo,
Hapa Kenya ni tofauti sana.
Bwana Livondo, sijafungua line. Sijafungua line.
Maliza.
Bwana Livondo.
Yes.
Bwana Livondo, sijafungua line yangu ya simu ya kuongea. Wacha amalize kwanza, alafu ndawapatia nafasi. Wewe pia nilikupatia nafasi.
Kweli kweli, naomba malize.
Okay. Haya, Bwana John, endelea na uko na dakika 1.5 tafadhali.
This Raila phobia that is being perpetuated by his haters, who at one time referred to as Raila ni Jamba in 2003, when leadership crossed River China, should actually stop.
Number three, the country is being mismanaged by the so-called digitals. Everything is not working. Our kids are not going to school. That when the CEO goes to Italy to do what? To take a rest there because he cannot run the country. Number four. You remember,
Haya, umebaki na sekunde 15. Tuendelee.
Ogidi, you remember when the president was going to ICC? He left us with an acting president. What happened this time when he was going to Italy? So we need leadership that can manage this country, not people who fear others and people who perpetuate tribalism and tendering the country to China.
Okay. Haya, wakati wako, muda wako umeisha. Bwana Mulee.
We can't tender this country to China.
Maana bwana John kutoka Narok, tafadhali nyamaza sasa. Bwana Livondo pia hicho kicheko chako kama chafisi tafadhali wachana nayo.
Sisi unajua nini Gidi?
Ngoja kidogo bwana Mulee azungumze kwanza.
Sisi hatutishiwi machozi.
Ngojeni, nawapatia muda. Bado muko hapa. Wacha kwanza bwana Mulee. Hiyo ni round 1.
Yes. Yes.
Uamuzi wako ni gani hapo?
No, round one, vile kumeenda, I think is a draw.
Ati ya draw.
Yeah, kulingana na zile points wametoa because
Bwana John ametoa point gani? Bwana John anaingilia tu mambo mengine.
no, John amesema Nigeria wameelect president at 72. Na akasema kwamba ndio uongozi haufai kuwa unaenda tu Rivachania the other time. Then his fourth was the digital government. Performance yao ameiangazia sana. Alafu ukiangalia Livondo amezungumza juu ya age na hii imekosolewa sana kwa sababu Nigeria tumewaona pale. Then amesema kwamba Raila anafaa kupatia vijana hiyo option na tumeona kwamba uongozi wa vijana vile ulivyo. Alafu akasema kwamba kwani hawezi mambo ya handover, na akasema amejaribu mara nne na kura zinaibiwa kila mara. So when you look at their points ni more or less 50-50.
Mimi kwa maoni yangu these people don't have points.
Eh?
Hawa watu ni panganga tu.
Ni emotional.
Ni emotional tu, emotions tu.
Yes, no, it's emotion wamemix pale kwa sababu in fact kama ni kuangalia factuals, they are in terms of facts they are 0% facts.
Okay. Mjadala wetu ni kuhusu huu mjadala ambaye umeangaziwa katika magazeti siku ya leo. Je, Mheshimiwa Raila anafaa kujiuzulu kutoka siasa ama mambo iko vipi? Niko na Bwana Livondo pamoja na Bwana John kutoka Narok. Livondo uko kwa line?
Bado niko kwa line bwana Gidi.
John pia uko kwa line?
Niko sambamba.
Haya basi, hebu mueleze Bwana Livondo ni kwa Bwana Livondo, hebu mueleze Bwana John ili muweze kuwa na mjadala tafadhali. Na tafadhali isikuwe ya kelele. Mpeane nafasi ya kuzungumza.
John ndiye naomba asilete kelele mingi kwa sababu nimemsikia kutoka mwanzo. Sasa ningetaka kumpa
Muko na dakika 4 peke yake, 4 minutes only.
kuna mfano ametoa hapo ya rais wa Nigeria. Nasema uongozi wa Nigeria na uongozi wa Kenya bwana Gidi ni tofauti sana. Hata rais mwenyewe
Kwani Nigerians are not human beings?
no, ngoja, rais ambaye alitangulia huyo mwingine wa Nigeria pia alikuwa mzee. Yar'Adua mwenyewe pia alikuwa mzee wa zaidi ya miaka 70 na kwa hivyo Kenya imechukua mwelekeo mpya. Za hizi viongozi wetu, rais wetu na naibu wake ni viongozi wachanga, wana miaka 50 50. Sasa
Why don't we then put a constitutional limit?
ngoja kidogo, hata hiyo katiba tutaifanyia marekebisho. Ndio
Simurekebishe, but mseme 40 years badala ya kuacha open.
huyu mzee tutamstaafisha kwa lazima. Kama ni hivyo utaendelea kusema bwana John. Ngoja kidogo nimalize. Sasa kama tutachaguaje kiongozi wa miaka 50 alafu tukuja kutuchague mwingine miaka 78, itawezekanaje bwana John?
You don't live with your father because you
Hiyo familia Raila ametoka, kuna wengine, kuna akina Ruth Odinga na wale wengine.
say that wewe umesema uko na mtoto sasa, your father should cease living because you have your kids and your kids are in school.
Ni naye na miaka yangu ikifika zaidi ya 60 mimi namwachia manini namwachia manini yote. Kama mimi unajua saizi niko sita
Uongozi ni ya Mungu, uongozi si ya miaka, si ya constitution.
ile kazi nafanya saa hizi, mtoto wangu akifikisha miaka yangu na hiyo naacha namwachia.
Wacha ndugu yangu, fanya hivi, muache hiyo unafiki ya Wakenya, unafiki ya wakati alikuwa nasaidia Kibaki kushinda uongozi, si aliitwa jamba?
Huyo mzee atatupigia kelele mpaka lini bwana?
Saizi kwa sababu wacha
Hakusaidia Kibaki, waliungana na Kibaki wakashinda. Hakusaidia Kibaki, Kibaki alipigia nini ndebe na Raila akamsaidia kupiga.
tuache unafiki tu. Sisi ni Wakenya wote.
Hakuna mtu alisaidia mwingine.
Everybody has a right to claim what he wants. It is the constitution. Hii maneno ya phobia, Ya kusema we elected a young leadership in this country. Where has the country gone to? The country has gone to the dogs. Our kids are not going to school.
Mbona Kibaki hakugombea kwa mara ya tatu?
Nothing.
Kama ni miaka Kibaki angegombea kwa mara ya tatu.
Because of constitutional limits.
Kwa hivyo mimi naomba Raila hata asipostaafu, sisi tutamustaafisha kwa lazima.
Wewe soma constitutional limits. Constitution constitution hajasema mtu retire from politics. You can even go there when you are crawling. It's not that.
Asipojiuzulu tutamstaafisha kwa lazima. Hakuna cha kelele hapa, bwana John. Ninyi tunajua ODM tunawaelewa sana, nyote ni watu wa kelele.
Hakuna kelele, kelele. No, you are not a member of ODM. Why do you talk of something that you are not a member of?
Sisi ni serikali ya maendeleo, kazi yetu ni maendeleo, si pang'ang'a.
Maendeleo gani? Maendeleo gani? You only hakuna maendeleo gani? Wakati watoto wewe mtoto yako Sandewa anaenda shule. Which maendeleo are you talking about?
Ngojeni muone venye mnafanya onili bana za Western. Western wanaachana na nyinyi kwa sababu kazi yenu ni makelele tu.
Wacha West
Ababu na Mwamba anataka kujijenga, lakini mmemnyamazisha.
look at what you are talking about. Hiyo pesa ya Mumias ni ya mtu ya Central. Ni pesa ya Kenya.
Pesa ya Mumia ndio uliza Raila Odinga ndiye aliiba.
That is money that is
Enda muulize Raila ndiye aliiba pesa ya Mumia. Hakuna pesa ziliibiwa na serikali,
Okay.
No,
serikali ndiye aliiba
Order, order, order,
don't talk emotional
hiyo pesa ya Mumia.
order.
Bring a fact.
Uliza Raila Odinga na Moses Wetangula.
Order, order. Okay, nimewanyamazisha tafadhali. Hawa vijana nimewapatia wa debate wanaweza kuwa personal. Kwa hivyo tumemaliza.